Na mtazamaji wa Lokoma TV, kwa mara ya kwanza kabisa show yako mpya ya kuitwa Lokoma Sports Kijiweni. Tuko hapa na wanamichezo tukizungumza mambo mbalimbali ya usuyo michezo. Tunafahamu kwamba Tanzania imebarikiwa timu mbili ambazo zinashiriki kimataifa, lakini pia ligi yetu imesimama kwa takriban miezi miwili. Tutazungumza na wanamichezo hapa waweke msimamo wao, waweke maneno yao kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Wadau wanazungumza, ligi imesimama, watu wanasema ni vizuri timu zetu zinajiandaa, lakini pia wengine wanafika mbali zaidi na kusema kwamba kwa Young Africa ile gusa achia twende kwao ilikuwa imefika asilimia 60, sasa itarudi. Momentum ya Simba ya Fadlu kupata ushindi kwenye michezo mfululizo inaweza ikafifia. Mdau hapa, jitambulishe jina nani na unawakilisha tawi gani kama ni shabiki wa Simba au Yanga?
Bwana, mimi naitwa Mr. Mchopa.
Naam.
Mimi nawakilisha tawi la Karume Unstoppable.
Okay.
Mwanachama wa tawi la Karume Unstoppable, lakini mzungumzaji wa mpira kwenye kijiwe hichi cha Karume.
Ndio. Okay. Tuzungumzie kwanza timu zetu zote mbili kwa maana ya Wekundu wa Msimbazi Simba Jumatano, amini Jumapili watakuwa ugenini, lakini pia Young African kesho watakuwa hapo kwa Mkapa dhidi ya Tout Puissant Englebert Mazembe kutokea kule Kongo. Ni nini ambacho unakiona kwa timu zetu zote mbili?
Ninachokiona ni kwamba kwa taswira ya mpira hizi timu zina nafasi tofauti. Hasa nikianza na ndugu zetu wa Yanga. Kwenye falsafa za kimpira bado wana nafasi, kwa sababu ukiwaondoa hapo wana asilimia 10, wana pointi 1. Ina maana wana asilimia 10. Lakini kimahesabu kinawakataa. Mahesabu ya mpira kwa jinsi ambavyo walivyoanza, mahesabu yanakataa. Kwa hiyo itategemea na mechi hizi za kesho za kwenye kundi la Yanga, ambalo Yanga atacheza na Mazembe na wale MC Alger watacheza na ndugu zao wa Al Hilal Omdurman. Matokeo ya Yanga na Mazembe na matokeo ya Al Hilal Omdurman na MC Alger ndio yatakayofufua matumaini ya Watanzania kwa klabu ya Yanga kwenda mbele. Yaani endapo Yanga hapa watashinda kwa idadi yoyote ya magoli na Mazembe, na Mungu si Asmani Omdurman akamdondoshea kipigo MC Alger, nadhani sasa matumaini yatarudi kwa asilimia 10, itapanda mpaka asilimia 50. Kwa sababu kutakuwa na utofauti hauko sawa, hauko utakuwa ni sawa ya pointi. Yanga atakuwa na pointi 4 na wale jamaa watakuwa na pointi 4. Kwa hiyo itakuwa watakavyokutana. Kwa hiyo tunasema hapa kila mmoja ashinde mechi zake kati ya Yanga na MC Alger, kwa sababu tukizungumzia Omdurman yule ameshakuwa baba kwenye lile kundi. Pointi 9 ni miujiza, labda sasa hivi mchana kugeuka usiku ndio yule bwana kukosa kuingia hatua ya robo finali kikawaida. Lakini pia tuna wasiwasi na ndugu zetu wa Yanga wakati mwingine mechi za nyumbani. Kama wakitumia vizuri uwanja wa nyumbani, mechi ya kesho ni ya kufufua matumaini. Yani wajue kabisa Watanzania, yani wasiangalie kwamba kuna watu wanaotuzama, Watanzania wako nyuma yetu. Yani wasahau kwamba kuna Watanzania milioni 30 wako upande mwingine, waseme Watanzania wako nyuma yetu na sisi tuko kwenye uwanja wa nyumbani. Wanahitaji sisi kama wanayanga tuweze kuboost mitambo, na kwa mechi mbili tatu walizoonyesha, japo inasemekana kwamba ile ni kuna namna ya kufufua hali, lakini tunajua wamerudi, angalau kuna namna fulani wamerudi, wamescore goli kama 9 kwa mechi mbili. Wanaweza wakafanya jambo, lakini pia mbaya zaidi kufanya jambo huku unaomba kwingine. Yaani wewe unaomba kushiba afu mwingine unamwombea njaa. Ndo mazingira magumu ambao wamejiwekea Dar es Salaam Young Africans. Kwamba msimu unaanza, nadhani ile shibe ya mafanikio ya misimu miwili ilifanya kutokuwa na mipango thabiti kwa mechi za awali za kukamilisha ndoto zao kule ambako walikuwa wanakutaka kufika nusu fainali mpaka huko fainali. Mahesabu yao hayakuenda sawa kulingana na kushiba mapema kwa mafanikio ya misimu miwili. Imefanya tumekuja kuaibishwa hapa nyumbani. Tumepigwa na Omdurman, tukaja kupigwa na Waarabu. Kwa tunategemea mechi ya kesho ituamshie hali kama Watanzania, huku tukiomba dua. Sasa hilo dua sijui litakuwaje, maana tuombe dua labda la mabuza, maana wale Waislamu watupu wanaocheza kule. Wale mabwana Waarabu wa Sudani wawafunge Waarabu wa Algeria ili tufanye nini? Tuweze kufanikiwa kufufua ndoto zetu. Kwa hiyo mimi nitabaki hapo hapo kwa mechi kwa kundi la Yanga klabu bingwa. Tuangalie kwanza mechi za kesho. Lakini nafasi Mpaka sasa hivi Yanga ina 10% Katika 100 kutokana na nafasi iliyopo na mechi ilizocheza.
10% katika 100. Naam.
Itapanda kesho kulingana na matokeo yake na matokeo ya MC Alger na Al Hilal Omdurman.
Matokeo ya
Hao ni kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans.
Naam.
Sasa nikija kwa mwenye kazi zake.
Wana Lunyas.
Nikija kwa mwenye kazi zake ambaye nadhani huwa anatumwa na Watanzania kufanya vitu ambavyo havitarajiwi. Tunamzungumzia big team kwenye ukanda wa East Africa. Simba Sports Club.
Ndio.
Watoto wa Msimbazi ambao wana robo finali 5 na wamefanya miujiza mikubwa sana kwenye uwanja wa Taifa.
Ndio.
Katika 100% nadhani inaweza ikawa 30% wamewaangusha tu Watanzania kwenye uwanja wa Taifa. Lakini kwenye 100%, 70% ni furaha kwa Watanzania inapokuja masuala ya mechi muhimu za kutoka hatua moja au kutoka kwenye tundu hili kuingia kwenye tundu lingine. Imekuwa ni kuwafurahisha umma wa Watanzania pasipo kujali Mtanzania huyu uko upande gani, Mtanzania uko upande gani. Kwa hiyo Simba watakuwa ugenini wakicheza na ndugu zetu wale Waarabu Sfaxien. Na kwa mujibu wa Abasi Ali, mtendaji wa Simba kwenye safari, Simba wamefika salama na wamepokelewa vizuri na ubalozi wa Tunis, wamepokelewa vizuri na wageni zao wale Ahmed Ali na nani Aidan Mlimila wa Azam Media wako kule.
Ndio. Yeah.
Hakuna problem, yani problem yoyote ambayo imetokea kwa mashabiki ama kwa viongozi. Mawasiliano yako vizuri, wanafanya mazoezi vizuri. Kwa hiyo sisi matarajio yetu tupate chochote pale mjini Tunis kwa ajili ya kuendeleza yale mashamshamu ya wanasimba na Watanzania, ambapo imetengeneza kawaida na desturi ya kucheza robo fainali ya michuano mikubwa Afrika kama season 5.
Ndio.
5 years Simba inawafurahisha Watanzania.
Ndio.
Na kwa historia na desturi yake na kwa mazingira ambayo Simba miaka yote katika kupenya kuingia huko, mimi sidhani kama Simba itawaangusha Watanzania.
Naam.
Kwa sababu nikiangalia mfupa niliyopita kwa Ahli Tripoli ni mfupa wa klabu bingwa ule barani Afrika. Bahati mbaya tu wamedondokea huko. Walikutana wote watu wa klabu bingwa. Lakini nadhani umeona ile shughuli ya kina Mabururu ile. Umeona shughuli ya uwekezaji wa Ahli Tripoli.
Naam.
Lakini Simba walitumia ile ile kwamba sisi ni wana Simba na hii ni Benjamin Mkapa na hii imejengwa kwa sababu ya kuhamasisha sisi, kuihamasisha viongozi wa nchi ijengwe hii. Tumeona Tripoli anapigwa msumari wa mwisho na mtoto mdogo ambaye hajawahi kugusa mashindano, Edwin Balua, piga msumari wa tatu na kuivusha Simba. Kwa hiyo tukija kwenye masuala ya kimataifa, mimi sina mashaka katika Simba kuingia robo finali. Yaani sina mashaka kwa sababu ya desturi ya Simba kuvuka kwake, hawavuki kindizi ndizi.
Ndio.
Haijawahi kuvuka Simba kindizi ndizi kwenda hatua ya robo finali ama kuingia kwenye makundi. Nadhani mnakumbuka historia ya Nkana Red Devils, bonge la timu ukanda wa CECAFA huu. Nadhani mnakumbuka historia ya Vita Club. Watu wanakumbuka. Wanakumbuka historia ya Wydad Casablanca, moja ya timu yenye nyota 5. Simba inataka kwenda robo finali, ishapoteza matumaini.
Ndio.
Tumeona pale Benjamini ilichokifanya. Kwa desturi ya Simba inatufanya sisi tusiwe na mashaka, japo la kimpira linaweza likatokea kama la UD Songo au la Galaxy, inaweza likatokea kwa bahati mbaya, lakini kwa desturi ya Simba, hasa kwenye kile ambacho kimetufanya sisi mpaka sasa hivi tuko nafasi ya 7, bwana mdogo, kwa ubora barani Afrika, namba 7 kwa ubora, sio mchezo.
Ndio.
Hii namba 7, yani kwenye matimu yote Afrika wewe uwe namba 7. Kwanza mimi nadhani ingekuwa kwa uwezo wangu, yani Simba ukihitaja Tanzania ilibidi tunyamaze kwa dakika moja. Yani unapoizungumzia Simba kwenye michuano ya kimataifa, kwanza nyamaza dakika moja.
Bwana
Yani unatoa heshima. Yani ukizungumzia yani ukishavuka tu sasa machuano ya kimataifa, Champions League, CAF Confederation, Unatakiwa usimame kama Mtanzania dakika hii moja.
yeah. Sema Simba tu.
Kuna sababu nyingi sana ambazo zitafanywa usimame. Sababu ya ligi yetu kuvuka mpaka hapa tulipo, nafasi mbalimbali tulizozitengeneza, vitu mbalimbali ambavyo Simba imesababisha, mambo mbalimbali ambayo Simba imeyafanya, busti iliyoifanya kwa wenzake wote wa ukanda wa Afrika Mashariki na mifano mbalimbali. Kwa hiyo inapozungumzwa ikifika kwenye international club, michuano ya kimataifa, unaposema Simba kwanza atakao usimame, yani unyamaze kama dakika moja. Leo hii tunacheza timu nne Tanzania. Tunacheza timu nne. Tuna pointi nyingi kafu. Aliyeongoza mapambano haya ni Simba Sports Club. Tulimleta hapa ujumbe mzito wa soka duniani. Ulikuja hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ukiongozwa na Profesa Wenger na rais wa FIFA na watu mbalimbali kina Adebayo walikuja hapa. Majitu yani makubwa ya soka duniani. Bila harakati za Simba za kuitetea nchi hii, sijui kama wale watu tungewaona.
Kina Arsene Wenger.
Kina Arsene Wenger. Uwanja wa Taifa kwa mara ya kwanza unafungwa teknoloji. Mashine za mpira wa miguu, yani teknolojia ya mpira wa miguu. VAR mwaka 2020 ngapi ile? 22 nadhani tunacheza robo final na Orlando Pirates. Zinakuja hapa.
Bana kijiweni wanasema tupige pasi tupokezane kidogo, au sio? Hebu tuhamie upande wa pili hapa. Umemsikia mwanao alivyofunguka?
Nimemsikia mwana Simba mwenzangu bwana. Mwana Simba mwenzangu, mwanachama mwenzangu. Bwana, mimi bila kupepesa macho bwana. Kwanza mimi naitwa Kindoki. Naitwa Kindoki, mwanafamilia wa Simba. Tawi la Makumbusho. Bwana, mimi nitakwambia vipi? Ndugu zetu wa utopolo wa nyuma mwiko. Bila kupepesa macho, wala tusiongopeane hapo. Umeona bwana? Siongopeane. Umeona bwana? Kesho Mungu akipenda akituamsha salama. Ndugu zetu wa nyuma mwiko utopolo. Mimi naona ndo bye bye kuiaga michuano hii. Kwa sababu gani nakwambia hivyo mjomba? Abedi Karume Mazembe ana pointi 2. Ndugu zetu ana alama 1. Umeona bwana? Na wale Mazembe wale wameadiwa hela. Watu wameka hela kweli, Katumbi kaeka hela. Sasa mimi naweza kukuambia ndugu zetu Utopolo, yani ina maana mimi naacha uzalendo kweli. Ndugu zetu umeona, ndugu zetu wa Yanga, ndugu zetu Yanga. Yaani mechi wao na sisi huwa sisi tunaombeana mabaya. Umeona bwana? Ina maana hao akishinda si hapa mjini hatukai mjomba, mimi nakwambia sisi tunapata tabu, tunanyanyasika. Sasa sisi tunachokifanya hao kuombea dua. Umeona bwana? Hao kuombea dua baya. Mimi nakwambia mjomba, sisi hawa na hao, sisi hatupendani. Umeona bwana? Hao wanapanda sisi tufanye vibaya na sisi tunaombea wafanye vibaya. Kweli nchi moja tunawakilisha wote mechi za michuano ya kimataifa, lakini sisi tuna mwanzo wa kuchekana. Umeona bwana? Sisi tukiteleza hao wakifaulu, sisi tunachekana. Umeona? Sasa mimi nataka kuambia, yani mechi ya kesho, mimi nakwambia ngoma limetoka sare. Goma limetoka, napo wamejitahidi, goma limetoka sare. Umeona? Mwandishi utakuja kuniambia. Goma limetoka sare.
Lakini TP Mazembe hawajacheza mchezo wote tangu walipocheza na Yanga Afrika.
Ndio, ni kweli.
Huoni kama hiyo inawezekana wapa Yanga advantage?
Mimi sioni hicho mwandishi. Kwa sababu gani nakwambia vipi? Kweli Mazembe wameshuka kiubora na timu yao ni bado, kwa sababu wana wachezaji academy kutoka, wanachezaji wengi kutoka academy na wachezaji wengi ni wachezaji wengi wametoka kwenye kikosi wameona nini. Kwa hiyo mimi nachowaambia vipi kwa Mazembe, ile ile unaona timu ile ile mbovu wa Mazembe. Ila Mazembe watakuja hapa kwa ajili ya lengo hili kupata alama 1 ili na wawe na alama 3. Wakishakuwa na alama 3, kwa hiyo wanasubiri mechi inayokuja, wanatafuta tena alama 1. Wanakuwa na nini? Alafu mechi ya mwisho wanataka alama 3 ili waendelee kufuzu pa, ili waendelee kusonga mbele. Umeona bwana?
Kwa hiyo huioni kabisa Yanga Afrika ikiingia hatua robo finali?
Mimi sioni bwana mwandishi ya. Yaani bila kupepesa macho. Yaani Yanga Afrika mimi sioni kwenda robo finali. Umeona, tusiongopeane.
Vipi kwa upande wa wenye nchi sasa, Simba kwenye kundi lao wanasema ndo limekaa vibaya zaidi. Kuna timu tatu zina pointi 6 na zinazopenya ni timu 2.
Hamuoni kama hiyo ndo hatari zaidi?
Hamna Simba bwana, kundi letu limekaa vizuri. Umeona bwana. Mechi ya Mwarabu tukienda kule.
Jumapili
Tuna Jumapili kesho kutwa kule tunaenda kutoa sare, tunaenda kuchukua alama moja. Tunarudi hapa tunajipanga, tunaenda kucheza na Bravo. Kule tunaenda kuchukua tatu. Yaani mimi na uhakika 100% kwa tunachukua tena tatu. Umeona bwana.
wabishi wale.
Yaani wale Bravo, yaani hiyo mechi mimi naibetia kabisa, mimi mwenyewe kama mwenyewe naibetia kwa Muhindi. Najua Muhindi lazima ataweka sita pale. Na mimi nitaibetia kabisa, nitaweka hela. Kule Bravo atoki kule kwake tunachukua tatu. Ila kwa Mwarabu mechi itakuwa ngumu. Yaani Waarabu wenzetu figisu figisu wanaziweza. Ila kule sisi tunaenda kuchukua alama moja kesho. Umeona? Na Simba mpaka anamaliza kundi hili. Simba mpaka anamaliza kundi hili, Simba ndo atakuwa anaongoza kundi. Yaani atakuwa anaongoza kundi. Yaani mimi nakwambia mjomba mwandishi, mimi nakwambia nisikiza, weka kalili maneno yangu na ukiwezekana kalili maneno yangu nakwambia. Umeona bwana? Simba kwenye kundi hili ndo atakuwa ataongoza kundi. Bravo kwa tunaenda kuchukua tatu na wale Waarabu wale kwa kontini bado tunaenda kuchukua alama moja. Umeona bwana? Mechi inayokuja hapa tunacheza show game, tuna relax tu. Yaani tayari tushafuzu na yaani ninavyokuambia hizi mechi mbili tunachukua alama nne, mechi mbili hizi hapa tunachukua alama nne. Yaani ni uhakika. Yaani ule Bravo kwa kundi yani ile Bravo unavyoiona mimi kwa mechi iliyocheza hapa kwa Mkapa, kama Simba wenyewe tungetulia ile mechi. Wale Bravo kwa anakufa goli nyingi mapema kwa sababu alichokifanya kocha, wachezaji wazuri wa kuamua mechi. Aliweka benchi, walitokea kipindi cha kwanza. Umeona bwana, nadhani sijui kama malengo yake yalikuwa vipi. Sasa sio alizarau mechi, sio mwenyewe sijui, huwezi kumpangia huwezi kumpangia ni kocha. Labda alikuwa na plani zake. Lakini wale Bravo, mimi ninavyokuambia wale Bravo kama Bravo mwandishi, ni timu moja, ni ndogo sana kwa Simba. Yaani timu nyepesi.
Mwenetu analia na Bravo, tunaona kama Bravo ndo kibonde.
Yaani ni Bravo ni mimi nakwambia mjomba, mwandishi, haya maneno yaweke, mimi nakwambia. Bravo ni timu moja nyepesi kwa Simba.
Walikukosa penati hapa kwa Mkapa.
Hiyo haijalishi. Ndio maana kama nilivyokuambia, yaani wale Bravo kocha sio alikuwa na magendo gani. Ila ni Bravo ni timu ndogo. Kule tunachukua tatu, hapa wale kwa Mwarabu kesho kutwa tunachukua moja. Tunakuwa naenda tunaongoza kundi. Sisi ndio tutakuwa tunaongoza. Mbizi mpaka tunamaliza ile kundi, sisi tutakuwa tunaongoza kundi.
Bana, wenye nchi wametamba sana. Mimi siwaoni wana Yanga baridi kabla ya mechi ya TP Mazembe. Vipi wananchi? Wananchi, hebu njoo mwananchi.
Bwana, sasa sikia nikwambie, wananchi ni watu wa kujifariji. Kwanza wananchi sio watu wa mpira. Mimi nakwambia kabisa hivyo nani, nakwambia kabisa mwandishi. Wananchi sio watu wa mpira. Ukiangalia hata viongozi wao wenyewe. Yaani ukiangalia viongozi wao wenyewe kama ule mwandishi msemaji wao yule Alikamwe. Mimi nashangaa anakaa anahamasisha ujinga tu mashabiki. Yaani kuanzia viongozi wao, wasemaji wao na mashabiki wao, yani akili yao moja, yani sio watu wa mpira.
Yanga sio watu wa mpira.
Mimi nakwambia mwandishi, sio watu wa mpira. Mimi Alikamwe ule pale mtoto mimi namjua vizuri. Mimi nimepanga Sinza pale. Anapokaa Alikamwe ndo nilipopanga mimi Sinza, Wanyama hoteli pale.
Kwa pembeni.
Kwa pembeni pale. Mimi nimepanga pale na Alikamwe, mimi nishamwambia nikamwambia kabisa wewe tetea ugali wako, lakini wewe mimi nakwambia Alikamwe sio mtu wa mpira, na hii clip anaiona.
Mwambie mchane pale, muangalie.
Alikamwe namwambia tena na nilishakumwambia Alikamwe sio mtu wa mpira. Alikamwe ni shabiki ambaye ni kweli atetee ugali wake, anahamasisha mashabiki upumbavu. Umeona bwana? Alikamwe sio mtu wa mpira. Na mimi nishakumwambia kabisa Alikamwe sio mtu wa mpira. Umeona bwana? Sasa kitachomkuta kesho Alikamwe ndo atakijua kama kweli sio mtu wa mpira.
Kwa nini unasema Alikamwe sio mtu wa mpira?
Sio mtu wa mpira kwa sababu gani? Anakaa anahamasisha watu ujinga mashabiki, yaani anahamasisha watu ujinga mashabiki kwa kuamini yeye, alafu mwisho wa siku wanafeli, alafu mashabiki wanakuja wanaonekana. Mimi nakwambia Alikamwe sio mtu wa mpira.
Yaani kahamasisha ujinga gani?
Yaani Alikamwe anakaa anahamasisha mashabiki wa Yanga. Yaani kwa morali kubwa wote wao, sisi si ndio timu nzuri, yani si timu yoyote. Na sasa
Lakini si kweli?
hivi wana neno lao anakwambia gusa achia.
Twende kwao.
Sasa nagusa achia twende kwao. Wanakutana timu gani mjomba?
Ile noma ile wanakwambia ile ikikuta wewe itakuwa imefika 100% ile gusachia twende kwao.
Wanajifariji tu bwana, kwa sababu hapa katikati yenyewe hapa katikati yenyewe wamekutana na timu mbovu. Umeona bwana? Huwezi ukamfunga Sunda Ndamsi ukamfunga nani ukategemea una timu nzuri. Wale wote ni vibonde.
Si amekufunga wewe lakini.
Sawa, mimi sikatai kanifunga, lakini katika kunifunga yeye, jiulize Kayoko iko wapi? Penalty tatu clear za Kibu D Denga. Penalty tatu clear Kibu D kwenye boksi. Kayoko kakataa. Haya basi ukitoa basi. Basi katika zile penalty tatu funika basi, weka hata moja.
Simba mnapenda sana penati eh?
Ha?
Simba.
Kupenda penati?
Unajua Simba ndio timu inaongoza kupata penalti nyingi.
Ah, penati unalazimishwa mzee.
Unazipenda sana.
Ah, penati unalazimishwa. Hamna mtu anapenda penati. Yaani ina maana mpaka unapotoa penati unalazimishwa. Umeona bwana? Yaani unapolazimishwa lazima utoe penati. Unapofanya makosa ndio unapotoa penati. Umeona, penati utoe bila kupenda, lazima ulazimishwe ndio utoe penati. Umeona bwana? Simba lazimisha na sio huyo tu. Hata ukija nani klabu bingwa huku shirikisho. Umeona? Usimuona timu zote zinazokutana na Simba zinalazimishwa, zinatoa penati. Kweli ndio hivyo.
Sawa. Bana, huyu mwenetu alituambia ameacha gari yake ili aje kushiriki na sisi Lokoma Sports Kijiweni. Sawa, huyu ni mwana Simba na huyu ni mwana Simba. Wote wameongea ya kwao. Tuwasikilize wananchi na wao kwa sababu kesho na jambo lao.
Ah, msikize bwana shabiki wa Utopolo.
Mwananchi njoo kae hapa.
Toa kwenye kabati andazi la jana hilo.
Ah, ni nani?
Lile andazi la jana halina ladha.
Nitoe kwenye kabati.
Toa kwenye kabati.
Bana, nimeamua nitoe kwenye kabati andazi la jana. Hebu blaza, kitambaa vipi?
Ah, usiogope. Acha woga. Nikitoka hapa mimi zamu yako.
Ah, okay.
Naam.
Umewasikia lakini wana Simba walivyotamba?
Watu wadogo hao wote. Bado watu wadogo. Kwanza kwa majina naitwa Mohamed Zuberi.
Ndio.
Napatikana Karume, ndio sehemu yetu ya kujimwambafai. Tunapatikana hapa kwa wingi.
Naam.
Sawa eh? Kuna watu maarufu wengi sana na pia watu maarufu pia wamepita hapa. Lakini hapaishi watu vizazi vipya. Ulioona waliotangulia kuongea hao ni watu ambao tunapandisha sasa hivi ili kidogo usionekane tu wakongwe wakongwe wakongwe. Sawa. Underground nao tunao. Ndio maana umeona damu changa tumepandisha hizo. Sawa. Karume tuko vizuri.
Ndio.
Sawa, ukiona kuna kwenye mamidia huko tunapeleka watu wanatupambania. Karume ni wenetu na bado tupo na tutaendelea kuwepo kwa sababu ndio sehemu hiyo, sehemu ya mpira moja tu ni Karume. Ukiacha Karume sidhani ni sijui ni eneo gani lingine, lakini tukienda kwenye football pase, nafikiri kesho kuna timu ambayo inatoka kwenye ardhi ya Tanzania inashiriki klabu bingwa, ligi ya mabingwa, yaani timu inayocheza michuano mikubwa ngazi ya kimataifa.
Ndio.
Tanzania iko moja tu. Ni Young Africans peke yake. Zingine zote ni michuano midogo midogo. Sawa eh? Yanga ilikuwa na option mbili, yani njia mbili. Njia ya kwanza ilikuwa ni njia fupi, yani upige haraka haraka upunzike kama vile Al Hilal. Uchukue alama zako mara moja upunzike. Ilishindikana ile njia. Ukiangalia kwa msimu jana na msimu huu, msimu jana mpaka mechi kama hizi tatu tulikuwa tuna alama mbili. Msimu huu wakati huu tuna alama moja.
Naam.
Bado hatujafeli kwenye malengo yetu. Bado tuko kwenye ndoto zetu kuziishi. Unajua ndoto ni kitu ambacho unaota usiku, asubuhi unakipambania. Sawa? Kwa hiyo bado tunapambania malengo yetu. Malengo yetu ni kufikisha alama 10 kwa msimu huu ili kwenda robo finali. Sio kazi ndogo, ni kazi ngumu, lakini ugumu wake si kwa Yanga Afrika. Yanga Afrika kwa sasa kwenye kutoka mwalimu Miguel Gamondi alipoingia Sead Ramovic, sawa, kupatikana mtikisiko. Mtikisiko ulipatikana kwa sababu mechi yake ya kwanza ilikuwa ni ya klabu bingwa. Lazima asheki. Sawa? Yaani tunasema hata kwenye mashamba unapokuja upepo mkali, labda lazima mahindi au mpunga ulale kidogo. Yaani utoe respect kwa kile kitu kilichopita. Kwa hiyo hata Yanga Afrika ilitoa respect kwa kile kilichopita, kwa sababu ukitaka kujua kwamba mpira hauna shortcut ndio vile. Yaani wachezaji wameyumba kwa sababu ya mwalimu aliyetoka na aliyeingia, kila mtu ana mbinu zake. Kuna staili mbili tofauti. Gamondi alikuwa anatumia staili yake na Ramovic anatumia staili yake. Gamondi alikuwa anatumia tik-taka, mpira wa pasi nyingi hapa na hapa. Sawa? Ramovic, sawa, yeye anatumia direct football. Sawa? Kwa hiyo anatumia mpira wa haraka, inapigwa pale na dondoshwa hapa, tunaondoka. Sawa? Ndio maana hata ukiangalia magoli anayofunga, kwa sababu kwenye takriban mechi 5 mtu anawafunga watu magoli 18. Haijawahi kutokea duniani. Kama imeshawahi kutokea hata Pep Guardiola na jeuri yake, kama keshawahi kuifanya hiyo, kuna shilingi 2000 hapa. Yoyote atakayetaja mimi nampa.